Naomba uende Newton hesabu, sawa? Unanielewa wewe? Na unanielewa? Touch glove.
Second, tutoke nje ya ulingo.
Amekiongeza dhidi ya Khalfan Kiangazi.
Haya, kama ni Kiangazi au masika, tutaweza kufahamu humo ndani, lakini kwa wale ambao mpo live Azam TV hivi sasa, Pascal Goba Manyota ni huyo mwenye gloves nyekundu na mpinzani wake Kiangazi ni huyo mwenye gloves za blue, na unaweza ukazungumzia pia kwa upande wa bukta ni blue na nyeusi. Pambano limeanza taratibu sana, kila mmoja akiwa anamwangalia mwenzake, na leo naona utofauti mkubwa Aidan. Pascal huwa ni ailali ya ipoi, lakini naona ameanza kidogo kwa utaratibu wa kusoma soma. Ngumi za videvu inaonekana zimeshamchosha Pascal Goba.
Naona umeanza kwa akili sana.
Haya, unaambiwa kwamba ameanza kwa akili na tunaona movement zake taratibu, Pascal Goba akiwa anachagua, lakini jab inatembea. Wanasema jebu tulifundishwa Tanzania na South Africa peke yake.
Yeah.
Kwamba jebu inakuja inauma, ndio jebu inayouma ile.
Yes, yani jab inauma endapo kama itakuwa inapigwa mfululizo eneo lile lile. Piga mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, lazima madhara yataonekana. Na moja kati ya mambo ambayo mpaka muda huu nimeona kwa hizi sekunde chache kwa wote wawili ni matumizi mazuri ya jab kwa Pascal Goba ambaye nimeona jab zake kadhaa zimeweza kuwa accurate, zimetua vyema kwenye kichwa cha Pascal, I mean cha Khalfan Kiangazi ambaye yes.
Manyota ipo vizuri. Anatumia akili sana hiyo jebu yake na kuweka mkono kwenye guard. Anamsoma vizuri.
Haya, ni moja baada ya nyingine, kucheza kwingi kunatoa mafunzo mengi. Hii ni Azam TV pambano. Oh!
Oh.
Naambiwa baba, ukipiga acha mzunguko, sawa eh? Makotakota nini, tunataka tuone ngumi tamtamu.
Ametumia nguvu afu ile hooks akaizungusha ikampeleka mwenyewe.
Lakini kuna kitu pia nakiona kwa Kiangazi. Sijajua uzoefu wake, idadi ya mapambano, lakini bado pia sina uhakika kama kile ambacho amekuwa akicheza katika mazoezi anaweza akafanya kazi hapa. Lakini pia unamwona Pascal Goba jinsi anavyokwenda akiachia right hook yake, anakuwa yuko wazi, anakuwa exposed kabisa, ile sehemu ambayo mabondia wengi wamekuwa akimpatia na kumpiga. Haya, kibega Pascal atakitumia vema. Round ya kwanza hiyo imekamilika na ni tathmini sasa kutoka kwa Aidan pamoja naye Sarah. Aidan, tumeiangalia raundi ya kwanza kwa uzuri kabisa.
Yes. Yeah.
Nini ambacho tumekiona na kinaweza kikaleta tofauti katika mchezo?
Alikuwa defensive kiasi, mikono ilikuwa haitoki mara nyingi sana na ameshindwa kutumia vyema.
Kwako Sarah. Haya, raundi ya pili tuangalie nini ambacho kona zote mbili zimeona na nini ambacho kinapaswa kufanyika. Pascal Goba na Khalfan Kiangazi wanatafutana. Khalfan Kiangazi na yeye ameanza kuachia moja moja. Pascal Goba gadi imerudi, anamtafuta, left hook hiyo imekataa, peleka jab, anarudi Kiangazi. Sasa kunaanza kuchangamka, kila mmoja anachangamka. Jab inatembea Kiangazi. Na katika mtu kwenye mchezo huu ambaye atakuwa na bahati mbaya sana kama atapigwa atakuwa Kiangazi.
Na tulizungumza hapa kuhusu baadhi ya madhaifu ya Pascal, special anapotoa mikono yake na kujiacha kuwa wazi. Ukiangalia hapa nimeona mara kadhaa amefanya hiyo mistake, na ni mistake ambayo imesababishwa na yeye kushindwa kumanage vyema, yani kumanage vyema ile distance, ku set distance na kuitawala, kujua kwamba kwenye hii distance ninaweza kupiga jab ikawa landed, kwenye hii distance Nina uwezo wa kuunga na right hand yangu ikawa landed. Ukiangalia kuna right kama mbili apiga zote zina miss, zinaishia njiani. Sasa hiyo ni mbaya, inamexpose kwa counter. Na always ndo mistake ambayo amekuwa akifanya huko nyuma. So nafikiri hiyo ni moja kati ya detail ambayo nimeiona mpaka sasa hivi kwa Pascal, ambayo kama Kiangazi akiwa vyema anaweza kumcounter Pascal.
Aidan amegusia swala la umbali ambalo Pascal anashindwa sana kulitumia na linamfanya awe wazi kiasi kwamba mpinzani wake akiweza kutumia nafasi hiyo vizuri anaweza akamaliza pambano hili. Na Pascal bado anaonekana kurudia yale makosa ambayo yamempotezea mapambano huko nyuma, lakini pia naangalia kitu kingine, kuna kitu ameambiwa kuhusiana na maeneo ya tumbo ya Manyota, ya Khalfan, kwa sababu nimeona Pascal anaenda kwenye tumbo na anachokizungumza Aidan na anaacha huku juu.
Ndio ninachozungumza hicho hapo.
Jab nzuri imekubali, lakini haina mfuatilio. Wanasema mara nyingi jab nzuri ikiwa nakubali inatakiwa uwe na mfuatilio, follow up.
Sasa ili uweze kufanya follow up lazima uwe mzuri kwenye kumanage your distance. Kujua kama nikipiga jab, nikipiga hatua moja nitaweza kuunga right hand yangu. Kwa sababu ukiangalia amekuwa na uwezo wa kutumia jab yake kwenye distance sahihi, lakini hiyo right hand yake amekuwa haitumii kwa distance sahihi, ndio maana imekuwa ikimiss mara nyingi, inaishia 1. Sasa inapoishia 1 inakuexpose wewe. So kama Kiangazi akitulia na kwanza kumhesabia kucounter hiyo
Kuja yani anakimbia lakini haiweki distance ile na yeye kuweza kuingia kushambulia.
ambapo jab huwa sio ngumi ya nguvu sana.
Sasa nini kinamwogopesha?
Sasa sijajua ni labda ni uoga tu wake yeye, pengine labda hiyo muonekano wa Pascal anaonekana mtu mwenye nguvu, labda pengine anahisi huyu atakuwa na power, ndio amekuwa akiavoid mazingira ya kukutana na power punches za Pascal Goba, lakini ngumi ambayo nimeona imetua sana kwenye kichwa cha Kiangazi ni jab ya Pascal Goba. Yeah. Bado Kiangazi ameendelea kutunza, kujaribu kuchezea kwenye umbali, lakini sijaona kama amefanikiwa sana.
Pale ngumi ya tumbo ile iliyopigwa na inaonekana Pascal alikuwa anatafuta iko iko, amempiga ngumi moja ya tumbo. Khalfan ameonekana kurudi nyuma zaidi na kuwa kama anamruhusu Pascal fanya unachotaka hivi sasa.
Yes, na Pato kwenye hii round kuelekea mwishoni, naona mazingira ya kubadilishana punches yametokea, na hiyo ni mara baada ya mara kadhaa nimeona Kiangazi kujaribu kuitupa ile jab yake ambayo haikufanikiwa, lakini kiasi fulani ilikuwa inamwezesha yeye kwenye kukaa mbali. Leo nimeshuhudia raundi ambayo kumekuwa na mabadilishano kiasi.
Ni kile kile ambacho tumekizungumza kwa Pascal Goba. Bado Aidan anapiga ngumi. Sijui Sara, nyinyi ambao mnakaa kwenye ulingo, wewe unataka kupigana kumpiga du, umesema unaiangalia sura. Sasa huwa unaangalia vipi kuona kwamba ngumi yangu itaenda pale? Umeona Pascal anapeleka ngumi lakini haangalii target yake.
Distance. Katika maamuzi la distance kuonyesha
Pale
Yeah, sahihi. Kwa sababu makocha wanatufundisha pia, wanasema kila ngumi ina distance yake. Yaani jab na distance yake, tunza ile distance, ule umbali, kujua kwenye distance hii jab yangu itafika, kwenye distance hii right yangu itafika, inakuwa ni changamoto. So moja kati ya madhaifu ambayo nimeona kwa Goba mara kadhaa imekuwa ni hiyo. Yaani amekuwa sio mzuri sana kwenye kutengeneza umbali na kutawala ule umbali, kujua ukiendapo kama Kiangazi ataamua kuanza kuyatumia.
Haya, adhabu kwa upande wake iwapo Kiangazi ataendelea kutumia. Cha muhimu ni kujua kona zimezungumza nini, nani anarudi kabadilika katika eneo gani, na angalia kile ambacho sasa hivi kinajitokeza katika pambano hili, na kama ndo naangalia Azam TV kwa muda huu, basi huu ni usiku ambao una slogan moja tu, hatuogopi, hatukimbii, kwamba tutakaa humo humo mpaka shughuli imalizike. Na hapa ni Pascal Goba Manyota mwenye bukta ya blue dhidi ya Khalfan Kiangazi. Huyu ni wa hapa hapa lakini wilayani kule Ifakara. Naam, zinapita pale, na kama angekuwa ana target nzuri Kiangazi, kile kidevu cha Goba tunakielewa.
Yeah, moja kati ya madhaifu yake makubwa ni uwezo wake wa kuchukua punches, kuvumilia. Endapo kama akikamatwa kwa nguvu kwenye maeneo yale hatarishi katika kichwa, aidha kwenye hii jaw, kwenye taya au kwenye tempo hapa katikati ya jicho na sikio, ukimkamata kwa nguvu huwa ni mzito kurecover kwa haraka.
Uliwahi kuongea na Mandonga mwanzoni?
Yeah.
Mandonga tulikuwa tunamuona mapambano yake yote akigusa tu kidevu kadondoka.
Yeah. Anashuka chini, yes.
Nini alikifanyia kazi?
Yeah, of course Mandonga bado ameendelea kuanguka. Feteke ya mwisho pia tunakumbuka alikutana na overhand moja akashuka chini.
Anagoloa
Kabla ya pale alikuwa na Onyango kule Kenya, kaanguka mara mbili.
na Zanzibar.
So bado bahati mbaya sana wanasayansi wanasema taya au hichi kidevu huwa ni eneo ambalo halina mazoezi, yani hakuna mazoezi ya kuimarisha taya yako wewe. Kwa maana iwe ngumu, hakuna mazoezi. Yeah. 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 Yeah.
Acha kwa sababu ya chuga hiyo.
Yeah. Yeah.
Ungekuwa da ungekula nyama choma au Mwanza ungekula samaki. Naam, inasaidia hiyo, na tumeweza kupata kutoka kwa wenyewe ambao wanakuwa ulingoni. Sisi yetu ni kuongea, kusoma vitabu, kuongea na mabondia wenyewe na kufahamu mawili matatu katika sayansi ya mchezo. Lakini wao ambao huwa wanakula vitasa na kulishana vitasa wana ya kwao pia, ambayo wewe unayesikiliza unataka kucheza mchezo huu yanaweza yakakupa taswira ya nini ufanye. Pascal Goba dhidi ya mwamba ambaye anaamini kwamba kama hakupigi yeye basi wachawi watakupiga. Huyu ni mzee Kiangazi bwana. Haya, raundi ya 4 hiyo. Upande wa kushoto. Lakini sasa hapo ndo unajiuliza Goba aligundua au ilikuwa ni bahati mbaya? Kwa sababu baada ya kumpiga kwenye eneo lile Kiangazi alionekana sasa hata kushambulia hawezi.
Ingawa sioni hizo body punches kwa Goba, amekuwa akiwinda tu kichwa na anafuata kichwa tu.
Washa sawa. Kama Sara.
Anafuata kichwa tu, yes.
Well, tunaiona energy toka tulioanza raundi ya kwanza mpaka raundi ya 4.
Ku place your fight, kumkimbiza, kuwa aggressive, kumtafuta Kiangazi. So tafsiri yake ni kwamba kwenye upande wa nishati naona hakuna mabadiliko yoyote makubwa ya kuweza kuathiri performance yoyote kati ya wawili mpaka sasa hivi.
Haya. Hapa wakati mwingine kocha anakuambia mimi bondia huwa namueleza, lakini akirudi afuate ninachofuata. Bondia naye anakuambia kocha likifika pale anakuambia poa poa mwanangu, unampiga huyu raundi inakuisha, hamna tabu, tunaenda tumeshinda hii.
Yes.
Shughuli imekwisha. Lakini hapa ni Pascal Manyota pamoja na mpinzani wake Kiangazi.
Khalfan.
Na natamani pambano hili kisha moja interview za Ramadhani Ngoda zigusie eneo moja tu, hasa kwa upande wa Kiangazi. Wachawi wako wapi? Manake alisema yeye anakupiga yeye na wachawi vile vile wanakupiga. Wachawi wanao wengi. Kwa natamani swali hilo likiulizwa na Ngoda nimsikie atajibu nini, lakini litaendana na matokeo haya. Haya, chabi hiyo nakubali, lakini kama ilivyo kawaida ilikuwa ina muunganiko. Rudisha left.
Manyota angetulia angefanya jambo zuri sana, hata hii round nadhani asingefika round ya 5. Sema hajatulia.
Na utulivu zaidi unatokea katika eneo gani? Mkanyago wa miguu yake kutokana na anavyotoka mpinzani.
Pale anapochukua maamuzi ya kumwattack anatakiwa na utulivu, lakini ukienda papala ngumi ndio hivyo zinakuwa zinapita kwa mabega wapi, inakuwa zingi sehemu yake.
Aidan, na Manyota amekuwa akitumia tu right yake kila muda.
Yeah.
Sijamuona hata akimdanganya mpinzani wake ili aweze kupiga moja mbili. Na upande wake yeye Kiangazi amebakia pale pale ni guard na hiyo ngumi yake hiyo ambayo haioni sehemu.
Yes, Magoba kweli amekuwa kwanza amekuwa yuko predictable. Yaani ukiangalia movement za Magoba ziko predictable. Pattern ya ngumi yake iko predictable. Akipiga jab yake unaona atajaribu kuingia ndani, ana connect na right hand yake ambayo mara zote imekuwa haifanikiwi sana. So amekuwa predictable, lakini bahati mbaya sana Kiangazi ameshindwa kunufaika na hayo mazingira ya mpinzani wake kuwa anatabirika. Ngumi zake zinaonekana, hii hapa inakuja. Lakini kwa Kiangazi naye bado amekosa hayo maarifa ya kuweza kunufaika na hizo details ndogo ndogo za madhaifu ya mpinzani wake, kwa sababu of course ni shida kwenye kona pia. Mnaona nini kwenu, mnampa nini bondia wenu? Au pengine shida kwa Kiangazi ambaye labda anapewa kwenye kona yake, lakini kwenye kutekeleza imekuwa ni shida kwa upande wake.
Na kingine ambacho nakiona hapa sasa hivi ni kwamba Pascal Goba hiyo target haifuati, anapiga ngumi nyingi ambazo zinaenda nyuma ya.
Random. Kama nilivyosema ni kwamba ni maamuzi na utulivu bado hajapata Manyota.
Haya.
Akipata utulivu hata ile raundi isingefika.
Manyota anahesabu. Kwa nini waga mnatudanganya? Inawezekana kwa umepigwa alafu unatoka unatunyoshea mikono. Yaani confidence ya Manyota raundi ya 5 ni nini kinachomfanya atoke vile?
Si ameona amempiga ngumi nyingi, yeye hajapigwa.
Nafikiri bado Pascal ameendelea kuwa kwenye utawala.
Yes, Aidan nilikuwa nazungumza kitu hapa wakati tuna raundi hii inakwenda kuongezeka.
Yeah.
Na ulikuwa unagusia zaidi katika hii muonekano wa raundi hii itakavyokuja. Naona sasa wanajiachia kwamba tupigane. Manyota ni mtu ambaye anapenda kupigana zaidi, kwamba tupigane.
Anapenda lakini sio master wa huo mchezo. Sio master kwa sababu amekuwa rahisi kuwa countered. Yaani moja kati ya principle ya wewe kuwa kupenda kupigana, lazima pia uwe mzuri kwenye ku avoid mazingira ya kuwa countered. Sasa ukiangalia Manyota anapenda kupigana, lakini mara zote kwenye huo mchezo amekuwa akijiexpose na kuruhusu ngumi nyingi sana kwenye kichwa chake. So nafikiri ni Kiangazi sasa kuwa na timing nzuri ili kumkamata Manyota kwenye muda ambao Manyota atakuwa anatoa mikono yake kumkamata, kumtafuta yeye.
Umezungumza kitu hapa, nimemkumbuka Alkasusu, lakini tuendelee tu. Alkasusu long time mwamba. Sijui kama na Ramadhani hii baada ya Ramadhani atakuwa yuko katika hali gani bwana. Alkasusu unajua ustazi eh?
Okay.
Lakini ndugu yake yupo. Kuna neno huwa anaizungumza sana Hassan Ahmed Mvura, anasema kipato huleta majivuno. Umeona Pasco leo amekuwa na mbwembwe pia. Pasco amekuwa yuko vema kwa kwenda katika yani anaonyesha mbwembwe. Babu bado hajaisha. Naona mbwembwe hizo. Na hizo nazo atakiwa master Aidan eh? Manake mambo haya yaliwahi kumkuta Niga Martin, Chris Eubank, Prince Naseem Senior.
Chris Eubank Senior.
Alipiga swing moja, kumbe anapokwenda ndio ngumi inapomfuata. Shughuli kaisha. Hakuwahi kurudi tena.
Au Prince Naseem alikuwa kwa Marco Barrera.
Marco Barrera.
Barrera, yes.
Na nikumbusha bwana. Nimeambiwa bwana una nafasi ya kwenda kwenye gym ya Chisora bwana. Kuna invitation kutoka kwa Charles. Ameniambia mwambie Aidan.
Nani? Just nani? Ah, okay, tenda.
Ukimwambia Sara ndo atalia kabisa. Kwa sababu Charles ni Natasha Jonas.
Ni mtu wa karibu na Natasha Jonas kule Uingereza.
Na trainer yuko pale anawatrain. Unajua Tanzania wamekuwa wagundui kwamba si tu kutrainiwa ngumi, lakini kuna maeneo ya mwili yatakiwa yatengenezwe ili uweze kupigana vizuri pamoja na mlo.
Yeah, uko sahihi. Yes, nutrition
Mlo kamili.
Nutrition.
Nutrition.
ni kitu muhimu sana kwa bondia. Ndio maana kwa sasa hivi Kumekuwa na trend kwa mabondia wengi wakubwa wanaajiri mtu wa nutrition kabisa, mtu wa chakula, wa masuala ya chakula.
Ndio.
Errol Spence Jr akiwa anaelekea fight yake dhidi ya Terence Crawford aliajiri mtu wa nutrition. Gervonta Davis ana mtu wake nutrition. Kwa ni kawaida kwenye boxing kwa sasa hivi kuwa na mtu ambaye anakutengenezea chakula ambacho ni sahihi kwa kipindi kile ambacho unakuwa upo.
Hatuna tabu kwa Sara sasa hivi umepata mkuu wa mkoa ambaye anasikiliza pale Arusha pale, Mheshimiwa Makonda. Kwa bila shaka ukienda pale ukipiga hodi atakwambia hamna tatizo. Haya ndio mambo tunayataka katika Arusha au vipi?
Na mpango wa kwenda kumsalimia kwanza. Namkaribisha sana, akutane na Sara Alex. Nadhani atafanya kazi nzuri.
Haya. Hiki hapa Aida ndio nilichokuwa nakwambia.
Yeah, ilikuwa ni mwanzoni mwa raundi ya sita ambako Pascal alifanikiwa kuconnect punches kadhaa na aliweza kumkamata, ingawa ziko baadhi hazikuwa clean, lakini aliland ngumi nyingi kama unavyoona hapo.
Judge namba 1 ametoa point 59 kwa 55. Judge namba 2 ametoa point 57 kwa 57. Judge namba 3 ametoa point 59 kwa 55. Hivyo basi mshindi kwa majaji wawili ni Pascal Goba from red corner.
Wamempa Pascal Goba na jaji mmoja amescore draw kwa maana ya sare kwa mtazamo wake yeye. Kwa hiyo ni majority decision in favor of Pascal Goba ambaye anatangazwa kwa mshindi wa hii fight kwa majaji wawili, huku mmoja akisema ni sare.
Well, ni jaji kaamua, lakini nashukuru kwamba nimekaa na watu ambao mnafahamu ngumi, mlinipa matokeo jinsi ambavyo yalipaswa kuwa. Ingawa kulikuwa hamna draw, ngumi ilikuwa ni kwamba ilikuwa mmeniambia kwamba amecheza vizuri na nani anaitwa huyu huyu
Matonya.
Pascal.
hapana, huyu mpinzani wa Pascal Kiangazi anaonyesha kwamba anakuja, lakini ni uzoefu mdogo ambao umempoteza katika lile.
Kiangazi.
Lakini sasa vile vile ni warm up upande mmoja, lakini tunamsubiri Ramadhani Ngoda afanye interview here.